Tafsiri sahihi ya upendo ni mtu kukuambia ukweli pasipo kuwaza na kufikiria kwamba hichi kitu kitakuumiza, hichi kitu kitakuzuru. Endapo anajua kwamba kile kitu kitakusaidia, atakuambia ule ukweli. Sikia sasa nikwambie hichi kitu. Kuna watu leo hii mnachukulia vitu mnavyovifanya kuwa ni vitu tu vya kawaida na havina shida yoyote. Nilikuwa nipo katika hali ya kutembea tembea, nikakutana na hii picha. Binafsi nikasema ni kweli, wanawake katika mfumo wa mavazi kiukweli mnatutia aibu. Mliokuwa katika ndani ya Yesu Kristo, upo ndani ya kanisa, mnatia aibu. Lakini si walaumu, simlaumu mwanamke yoyote, simlaumu mwanamke yoyote. Ninamlaumu nani? Sikiliza hichi kitu, ninamlaumu nani? Sikia, katika Biblia inasema hivi, hawa ndio watu mimi nawalaumu. Ezekieli 33 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Sikiliza, inasema hivi: nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumuonya mtu huyo aiache njia yake, aiache njia yake. Mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimuonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Ninawalaumu wachungaji, ninawalaumu manabii, nawalaumu mitume, ninawalaumu watu wanaojiita ni watumishi wa Mungu, lakini hawataki kuhubiri ukweli, kuambia kwamba mavazi yana sehemu kubwa ya kumfanya mtu akapate kuingia kuzimu. Unakuta ni kijana na huoni shida nguo yako ya ndani, boxer yako, ile vazi yako ya ndani kuonekana kwa watu wengine, huoni shida. Na watumishi wa Mungu wameamua kunyamaza kimya. Ni watumishi wakubwa, wana vyeo, wana magari, wanatembelea V8, wanatembelea ma Volkswagen, lakini hawataki kuambia watu ukweli. Simlaumu mama, yani sikulaumu dada, sikulaumu binti, sikulaumu shangazi, sikulaumu. Unavaa mavazi haya yanayokuchonga mwili wako, unavaa mavazi yanayoacha kifua chako wazi. Sikulaumu wewe ambaye leo hii unavaa suruali kama mwanamke, sikulaumu kabisa. Ninalaumu mchungaji wako, ninamlaumu nabii wako uliokuwa chini yake, ninamlaumu huyo mtume ambao anasema kwamba mtumishi wa Mungu. Huyo mimi ndo naye mlaumu. Kwa sababu gani? Unajua huyo atakupeleka wewe kuzimu. Na acha nikwambie ukweli, huyo ndiye atakaye kupeleka wewe ukapate kuishia pale panapoitwa wapi? Kuzimu. Kwa sababu gani? Hataki kukuchonga, hataki kukuelekeza, kukuelewesha. Kama kijana, kuna aina mavazi unahitaji kuyaacha na kuyaweka pembeni. Kama kijana, kama mwanaume, kuna namna unavyopaswa kujiweka ukiwa ndani ya Kristo. Umeokoka, mwanaume umeokoka, unadirikije unavua shati eti unafanya kazi, wanawake wamekuzunguka pale, wamama kwa pale, unasema niko shambani. We, ngoja nikuulize swali. Hivyo utajisikiaje naye mwanamke anavua shati pia, anaivua shati yote, anaivua shati pia yote. Alafu anakuambia ninafanya kazi joto. Unajisikia? Unaonaje? Iko sawa? Mimi kwangu nasema haiwezekani. Sasa wewe mwanaume, kama unaona haimtakiwi mwanamke kuvua shati yake yote katika lengo la kusema anafanya kazi, wewe ni nani kama mwanaume eti unavua shati yote alafu unasema eti mimi ni mwanaume, unatembea kifua? Wewe utakufa, utaenda kuzimu. Dada, nataka nikwambie ukweli ya kwamba Mungu aliye mbinguni, yani nakwambia hivi, Mungu aliye mbinguni anakupenda, ndio maana uko hai. Kwani wangapi huo unapanda bodaboda, unapanda pikipiki, unapanda magari, unapanda treni, unapanda ndege, mpaka leo uko hai. Wenzako wamekufa, wewe bado uko hai. Kuna wenzako waliumwa kichwa kama wewe, yani waliumwa kichwa kama wewe yani, lakini wako hai. Yani wamekufa, wewe uko hai. Kuna wenzako walipanda magari kama wewe unavyopanda gari, unapanda gari lako pale unajiendeshea, unaendaga, unapanda ndege, unapanda hiki, unapanda kile. Sikia nikwambie, wenzako wamekufa, wewe uko hai mpaka leo. Unadhani ni sadaka zako ndo zinakutunza mpaka leo uko hai? Hapana. Mungu anaonyesha upendo kwako ukapate kuweza kukaa katika msingi, ukakae katika njia iliyo sahihi, ili muda utakapofika usije ukaikosa mbingu. Sasa hebu angalia namna unavyovaa. Hebu jipime namna unavyojivalisha. Yani unatembea mtaani unaanza kuitwa, unatembea mtaani unaanza kuitwa yani kiajabu.
Wanaume hawana hata heshima na wewe. Yaani wanaume hawana heshima na wewe, alafu unajiita Mkristo unayetegemea kuingia mbinguni. Sikulaumu, lakini sikulaumu. Namlaumu mchungaji wako anayekuacha unaingia kanisani kifua, yani mstari wa kifua unaonekana pale. Sikulaumu. Namlaumu mchungaji wako, namlaumu nabii wako anayekuruhusu unavaa suruali unaingia kanisani unaimba praise and worship pale umevaa suruali la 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 la. Nalaumu hao kwa ajili gani? Hao ndio watakao kupelekea wewe utaenda kuzimu, utaenda motoni. Sikulaumu kijana mwenzangu unayevaa vimodo, vinguo vimekukamata, vinguo vimekushika. Sikulaumu kijana mwenzangu unavaa vinguo vimekubana, vimekushikilia, vinguo vimepanda, vimekaa huku juu, yani ile kiwiko, yani vinakaribia mabega, unaingia navyo kanisani. Sikulaumu wewe. Na laumu wachungaji wako, na laumu nabii wako, na laumu mtume wako ambaye atakupeleka wewe kuzimu pasipo wewe mwenyewe kujielewa. Sasa Mungu, huu ni upendo wake kwako. This is the true love of God to you. God is using this voice to tell you. Mungu anatumia hii sauti kukwambia, kijana wangu, binti yangu, muda wa kugeuka umefika. My son, my daughter, the time of turning around, repenting has come. Ndugu yangu, mimi nakwambia, sipati hela, mimi nina akaunti nyingi, sijafungua akaunti eti niweze kulipwa, ingawa akaunti zangu zote zina uwezo wa kulipwa. Yaani nina uwezo wa kutengeneza content na nikawa naingiza hela kwa kuposti tu. Yani nimefikia hizo level, lakini sijafungua. Kwa ajili gani? Mungu amenituma tu, ameniambia kijana wangu, ninarudi hivi karibuni, waambie watu watubu. Sasa mimi sio lengo langu kutafuta hela. Lengo langu sio kutafuta sadaka. Ni mtu mwenyewe tu kaguswa, mtumishi wa Bwana, unanibariki, pokea sadaka. Hiyo ndo labda. Lakini mimi eti nikuitishe sadaka, toa sadaka kwa ajili ya hiki, siwezi. Mungu anachokitaka watu tutubu. Ndugu yangu, Yesu anarudi hivi karibuni. Waza Yesu anarudi. Waza Yesu anarudi, anakukuta umevaa hicho kinguo kimekukamata, mistari yako ya nguo ndani inaonekana. Waza Yesu anarudi, anakukuta kwenye ki skin jeans. Anakukuta kwenye kitaiti kimekukamata mamangu, kimekukamata dadangu. Waza anakukuta Yesu Kristo umekaa pale, kifua chako kiko, yani mwanamke umekaa pale kifua kimegawanyika, yani umevaa ile nini mabega wazi, yani ile mabega yako wazi yanafunika tu kifua hivi. Waza parapanda inapiga, alafu anakukuta katika hiyo hali. Baba, kijana mwenzangu, mwanaume, waza Yesu anarudi, anakukuta wewe uko hadharani unasema eti unapiga kazi, umevua shati. We nakwambia, hehe. Yani Yesu anakukuta umevaa kimodo kimekubana mwanaume. Anakukuta Yesu Kristo umevaa shati, umefungua vishikizo vyako, unataka kifua kionekane. Parapanda inapiga. Ye. He. Nakwambia sikulaumu, narudia tena, sikulaumu. Ninamlaumu mchungaji wako uliokuwa naye chini yake. Ninamlaumu huyo mtume, huyo nabii, ninamlaumu huyo mtumishi wa Mungu ambaye anajiita ni mwalimu, namlaumu huyo askofu, namlaumu huyo ambaye anakupelekea utaenda kuzimu kwa sababu hutaki kufuata njia. Yani sio hutaki, hakufundishi ukafuate ile njia. Ndugu yangu, sikia nikwambie, Yesu Kristo anaitumia hii sauti. Jesus Christ is using this voice so that you may understand you need to make a turn. You need to repent. Yesu anatumia hii sauti kukwambia, kijana wangu, binti yangu, mwanangu, geuka, geuka, geuka. Ndugu yangu, kama uko tayari kuokoka na unajiona kabisa hujaokoka, ninakukaribisha ukapate kunitafuta, nikuongoze katika sala ya toba ukapate kuokoka katika Yesu Kristo. Sio mchezo. Ukifa bila kuweza kusaa, oh, ndugu yangu, mbinguni uingii. Pili, unajua ulibatizwa ukiwa mtoto. Unajua ulibatizwa ukiwa mtoto. Unajua ulibatizwa ukiwa bado ni yani hujaokoka. Ndugu yangu, ukapate kufuata ubatizo ulio sahihi. Kama unajua ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Sikiliza nikuelekeze. Yesu Kristo na kubali. Yesu akasema Mathayo 28:19, basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sikatai, lakini nataka nikwambie katika Biblia yako hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Watu hawakumuelewa Yesu Kristo. Kilichopo ni hichi hapa, nisikilize. Yesu Kristo aliposema kwa jina la Baba, watu hawakuelewa. Baba sio jina, baba ni cheo. Wewe una baba yako mzazi, yani wewe una baba yako mzazi. Huyo baba yako unamuita baba, lakini jina lake, nikikuuliza baba yako anaitwa nani, uweze ukaniambia mi baba yangu anaitwa baba. Haiwezekani, utataja jina. Yesu aliposema kwa mwana, yani jina la mwana, mwana si jina. Mwana ni cheo, ni nafasi. Kama wewe uliye ni mtoto wa mtu, baba yako mama yako anasema mwanangu, anasema mwanangu, huyu ni mwanangu, huyu ni mwana kwangu. Sasa mama yako au baba yako akauliza, hivi huyu mtoto wako anaitwa nani? Hata jibu mtoto wangu anaitwa mwana, atasema mtoto wangu jina lake ni fulani, anaitwa Alan, anaitwa Rose, anaitwa John. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni utendaji kazi wa Mungu. Pasipo kumkubali Yesu Kristo huwezi kumpata Roho Mtakatifu. Yaani pasipo kumkubali Yesu Kristo huwezi kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 38, watu walibatizwa kwa jina la nani? Yesu Kristo, sio Baba, sio Mwana, sio Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 ukianza mstari wa 45 mpaka 48, watu walibatizwa kwa jina la nani? Yesu Kristo, sio Baba, sio Mwana, sio Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19 sura ya 19 ukaanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6, hili andiko ndo linakuhusu wewe Mkristo mwenzangu ambaye ulishawahi kubatizwa ukiwa mtoto, umebatizwa ukiwa sijui kwenye kisima huko, ukabatizwa ukiwa na utu uzima wako, lakini si kwa jina la Yesu. Hawa watu kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6 walikwisha kubatizwa, yani walishabatizwa, lakini baada ya mafundisho, baada ya maelekezo, wakakubali, wakaridhia, wakaenda kubatizwa kwa jina la nani? Bwana Yesu. Maana yake hawakubatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kama unajua ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninakusihi ukabatizwe vile ipasavyo katika jina la nani? Yesu Kristo. Ndugu yangu, mimi napatikana Tanzania, nipo Dar es Salaam na kanisa linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu. Ninapatikana Tegeta hapa. Kwa kama uko Dar es Salaam nakukaribisha sana ibadani. Kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam ama uko nje ya Tanzania kiujumla, sina uwiano, sio na shida. Unaweza kunitafuta, ninaweza nikakuunganisha na watumishi wa Mungu walio sahihi. Hii pia ni wito kwa watumishi wa Mungu ambao wanahubiri utakatifu. Unaoweza kunitafuta, hatimaye kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, tukaweza kuweza kufanya namna tukawafikisha watu katika mafundisho yaliyo ya kweli zaidi. Basi utaweza kunitafuta kwa namba hizi za simu. Unataka kuokoka, unataka kubatizwa, unataka kupata sehemu ya kuabudu, unaweza kunitafuta kwa namba hizi za simu. Na namba ya simu ni kama ifuatavyo. Kama upo nje ya Tanzania utaweka jumlisha 255. Kama upo ndani ya Tanzania huna haja ya kuweka jumlisha 255, bali utaandika tu 0710679104. Narudia tena, namba ya simu ni 0710679104. Ndugu, fanya maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa. Amina.